Unajua, mtoto wa papa hafundishwi kuoga. Mimi nikiangalia ile sera ya wenzetu ambao wanataka kuanza kufikiria mambo 2022, mimi nawaomba tusianze lugha ya ukabila, kwa sababu hii pwani, hii Mombasa na pwani kwa jumla ni kitovu cha Kenya nzima. Akichemua mtu kutoka Western Kenya, mtu aliyoko Mombasa anatafuta hankachifu kwa sababu inamdhuru. Akiumia mtu na akiteguka mtu kutoka Kilifi, mtu kutoka Mombasa anaweza kutafuta lile gongo kuweza kuinuka kwa sababu inamdhuru yeye. Wanasiasa wenzangu, katika hali za kuweza kujaribu kuuza ile munaita sera yenu, sera yenu ambayo haina lolote isipokuwa kutangatanga hii Kenya, mimi nawaomba na wasihi, kwa sababu hii Kenya imeweza kuona jinsi ilivyo wakati damu imemwagika, lugha ya ukabila imeweza kuleta athari gani. Kuambiwa ya kwa kabila hii na kabila hii haitosaidia, bali itaweza kuvunja. Mimi nawaomba, ikifika siku ya kufika, mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir nifungue kitabu changu niwaambie yale niliyoweza kufanya nje na ndani ya bunge. Hassan Ali Joho afungue kitabu chake aseme mimi niliweza kuyafanya haya na haya. Tuangalie historia, sera ya Raila Amolo Odinga, na tuseme ya kwa katika kuanza devolution aliyeweza kuipigania mpaka kuweza kutiwa ndani korokoroni, akaweza kuwa hali ambayo kwamba yuko ni yeye, afungue kitabu chake. Kisha na sasa wale ambao kwamba mnawapamba pamba na wao wajaribu kukikukuta kukuta kile kitabu chao, tuangalie, wacha peji, maneno mangapi ambao wameweza kuyaandika yakaweza kuwafaidi wa Kenya. Ikifika wakati ule sasa ndo tutaangalia tofauti ya ngano na chafya ni nini. Lakini lugha ya kejeli ya kuwa baba hivi baba vile, my friend, baba zetu sisi combined hawafiki yale ambao kwamba baba Raila Amolo Odinga ameifanyia Kenya hii. Kama hamuwezi kumheshimu yale ambao kwamba ameweza kuyafanya, nyamazeni kimya. Na ikiwa munahisi ya kuwa nyinyi munaweza kuanza kusimama kwa miguu yenu wenyewe, tusingojee mwaka 2022, tuanze sasa sasa. Watu waseme ya kuwa mimi sina imani na chama, naenda nyumbani ili niweze kuchaguliwa na chama kile ninachokitaka mimi. Sasa pale tujue ya kuwa kweli mwanamume huvaa suruale na sio rinda. Lakini la kwanza la pili Raila Amolo Odinga, la kwanza la pili Raila Amolo Odinga. Jamani, hata kama hana, anaye mmoja anaitwa Abdulswamad Shariff Nassir, anaye mwingine anaitwa Hassan Ali Joho. Wacha kufika kwake, kabla kufika kwake mutaanza kupita kwetu sisi mwanzo. The history of this country, historia ya hii Kenya can never, the history of this country cannot be written straight without mentioning the name of Raila Amolo Odinga. Ikiwa mtu ameweza kukubali kulala korokoroni, kukubali kupigwa matiagas, kukubali kuwa detained, kukubali kuweza kutoka ile nchi ambayo kwamba anaipenda yeye kwenda kwengine, sio kwa sababu ya masala mengine yoyote, lakini kwa sababu ya masala ya devolution. Hii devolution today we're enjoying the fruits of the pain of others. Today tungelikuwa hatuko hapa sisi, tungelikuwa sote None of us is here today had it not been for those who liberated this country and ensured that we have a federal and a county system of government in this country. Leo, some others, in the auspices of trying to sell a rotten egg, in the auspices of trying to feel that Kenyans are blind, try and talk. Yani mimi hata nashindwa, lakini wacha tusizungumze sana hapa. Mimi nawaambia tutapambana ndani ya bunge.